Ikhwata al-iman, mambo yako usipende kuyaweka hadharani. Umepata mfano loni yako kazini, umepata neema fulani, usijaribu kuiweka hadharani ile neema, kwa sababu hauwezi kujua ni nani hasidi yako. Wakati mwingine hasidi yako ni yule ndugu yako wa damu, wakati mwingine hasidi yako ni yule rafiki yako ambaye kwamba unadai ni ndugu yako kabisa, anakwenda kukufanyia hasad. Mbaya zaidi leo inasikitisha sana, haya maendeleo ambayo yaliyokuja imekuwa ni mtihani katika jamii. Leo mtu anakaa na familia yake, wanakula kama ni biriani, ni pilau, tuelewana vizuri. Na siku hizi nasikia kuna visinia, kuna hoteli fulani zinaandaa vyakula vile kwa wingi vizuri vizuri. Mzee unatumana sijui 10,000 unaletewa ile. Unakaa na familia yako unajichukua pale video. Baada ya hapo unajiposti wapi? TikTok. Uzembe mkubwa huu watu wanaofanya. Weka utakasirika kasirika, lakini mimi nakwambia kweli sheikh. Unakaaje na familia yako unajichukua na kile chakula unajiposti? Kumbuka unapofanya vile kuna tatizo unalitengeneza. Kwa sababu gani? Mtume anasema al-ainu haqqun, jicho ni kweli, hasadi ipo. Unapofanya vile kuna watu ambao maskini ya Mungu hawajakula siku nzima. Pengine mtu ana siku ya pili hajakula, anaangalia TikTok, alafu wewe ndio unajimwambafai kwa lugha ya vijana, yani unajiona wewe ndio wewe, hakuna kama wewe, unawaonyesha watu hiyo neema. Thumma latusalunna yawmaidhin anin naim. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la tabaghadhu, musichukiane, wala tahasadu, na wala msifanyiane hasad, wala tadabaru, na wala msikimbiane, msitengane, msipeane migongo. Wakunu ibadallahi ikhwana, na muwe ni waja wa Allah ambao ni ndugu. Wala yahillu limuslimin, na wala haiwi halali kwa Muislamu an yahjura akhahu, kumuhama na kumgura ndugu yake, fauka thalathati ayamin, zaidi ya siku tatu. Leo hapa huenda kuna ndugu hawaongei ni mwaka mzima, Sheikh, hawapigiani simu, hawajuliani hali. Ukija ukiuliza ni nini, ni mambo fulani wamekosana, hawaelewani. Huku Mtume anasema haifai kumuhama ndugu yako zaidi ya siku tatu. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 6000.